We are the people and we are the nation. Hii ni Kenya yetu sisi wote. Kwa majina mnanijua Nuru Okanga. Please don't watch video without subscribe. Subscribe, share, comment. Na kawaida mimi ni mtu wa 1 2 3 mambo ya siasa, na kila mtu anajua nchi iko mahali pabaya, na lazima tuongee, na lazima tutazidi kuongea. Hata wengine wakitokea kutishia wabunge, sisi tutatetea wabunge. Nataka niseme ya kwamba leo hii maandamano imekuwa town, na hiyo maandamano baba hajakohoa, lakini imekuwa na tumeona maaskari wametumika vibaya kushika watu, kwa sababu wale watu jinsi nilivyowaona hawakuwa na nia mbaya, walikuwa tu na hiyo mabango ya kupinga finance bill ya 3%. Kwa hivyo sisi nataka niseme ya kwamba William Samoei Ruto, usikuwe dikteta sana mpaka upite mipaka, kwa sababu unajua bwana, hii nchi imetoka mbali, na wewe mahali umefika ni kama unataka kutumbukiza nchi kwa shimo, na sisi hatutakubali nao maaskari wako, kwa sababu mjue pia nyinyi maaskari wale ambao mmekuwa mmeshika watu town, mnarusha tu kwa gari ovyo ovyo, pia nyinyi muko kwa hiyo mpango ya 3%. Hiyo wembe inakata kushoto kulia, hakuna mfanyakazi ambaye ataponyoka hapo, kwa sababu hiyo 3% Ruto ametarget maaskari, ametarget wale watu wa makampuni na ametarget pia content creator. Na mimi nataka niambie maaskari, huwa nawaambia kila siku na sitachoka kuambia, nyinyi ndio mnakaa maisha mbaya sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ukiangalia hizo nyumba zenyu mnajengewa, kwa nini mnaweka kitanda katikati ya nyumba kama unajiamini? Yaani uko na bunduki na bado unachukua kitanda unaweka katikati ya nyumba, hauamini, unahofia maisha, mtu anaweza dunga kisu kwa hiyo mabati ikuue. Kwa hivyo tunaambia maaskari, baba akikohoa, na tunajua kesho ama kesho kutwa, sisi tunangojea ndio mswada finance bill. Ruto wanasema nguruwe hujikaranga na mafuta yake, na Moi ndiye alileta hiyo msemo. Kwa hivyo sisi tunangoja hiyo tarehe mumeweka, hatujui itakuwa tarehe ngapi. Ajua naye pia mtoto akienda kutairiwa akiwa na roho hata saa 6 usiku anatairiwa. Kwa hivyo tunasema hiyo mswada tumeingojea na tunataka ipite, ndio sasa baba akohoe, ndio sasa tukuje kwa barabara. Sasa Rigathi Gachagua ulisema ya kwamba wajenge seli mingi, kumbe seli zilikuwa watu wa Azimio. Sasa next week tunataka mtu yoyote ambaye ako na kesi ya kuiba kuku, yule amekunywa bangi afunguliwe, kwa sababu sasa sisi tunataka kujaza seli zetu. Tunakuja huko kwa mpigo, na maandamano bila tear gas si maandamano. Naambia Ruto namna hii, wacha kutumia maandamano ya tear gas ya kitambo. Hii wiki enda uitishe tear gas zikuje fresh, kwa sababu zile ni bonoko, haziashi mzuri, na watu ni wengi, kwa sababu watu wako na njaa ni wengi. Tunajua ulitukumbusha Rigathi Gachagua, hiyo deputy wako anavaanga kama dio wa kitambo sana, ile miaka ya zamani. Alituambia mko na numbers. Sisi tunakubali mko na numbers ya wabunge. Je, mko na numbers ya wananchi? Mwananchi anakufa njaa. Ruto na yeye anakuja tu kwa gari, ametenga, ametenga, ametenga. Ruto endelea tu kutenga. Sisi huwa hatutengi maandamano. Unajua tu baba akiongea tu ni hapo, bora tu atoe sauti ni hapo. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na vinara wote wa Azimio, Ruto asiwatishe. Katiba inaeleza maandamano iko kwa katiba, kujiexpress iko kwa katiba. Na Ruto, we ukiona ni ngumu sana, kwa sababu we ni gwiji na pia sisi ni magwiji. Azimio baba yetu ni mjeuri, pia sisi ni wajeuri. Sasa wajeuri watano wamepatana kwa kiwanja. Maandamano ya kwanza tulikuwa away, tukatoka na Ruto 2-2. Sasa hii maandamano tuko home ground, hatujui tutascore bao ngapi.
Lakini ile kitu ninajua, Baba Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio, na ile timu yote akina George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Martha Karua, tuko na watu wengi. Maina Njenga, ati koti imeambia Maina Njenga asiongee. Koti ya Kenya pia nyinyi mnafanya vituko bwana. Yaani mnapiga mpingo Okanga kuongea basi. Yaani mnashona mtu na mdomo. Katiba inasema hivyo. Kwa hivyo sisi kama raia, sisi ndio tuko na njaa. Ni ukweli Oscar Sudi alisema ya kwamba kuna watu wengine wanakunywa chai ya 10,000. Oscar Sudi, wewe unakunywa ya ngapi? Wewe ndio mmoja umeiba pesa, umeiba hii Kenya. Kwa sababu gani? Haujasoma, wewe ni mbunge. Standard 3 mbunge. Na watu wa kwenu ni wajinga wote, kwa sababu wajinga wanachagua mjinga. Oscar Sudi ile certificate yako nayo ni ya kuzaliwa, anangojea ya kukufa. Hizo vitu mbili. Hiyo mambo ya masomo hayuko. Kwa hivyo ukiangalia ile timu Ruto anatembea nayo, sio timu ya kuadvise mtu afanye kazi. Oscar Sudi, Ndindi Nyoro, Omanga, kuna mwingine anaitwa Aisha Juma, kuna Kidero, kuna huyu mwenye aliua mama na mtoto Obado, makonman wote. Kwa hivyo tunakwambia Ruto, pitisha hiyo mswada haraka, tumemisi maandamano. Fanya hali hali, unachelewa, pitisha hiyo kitu haraka. Na mimi nataka niambie wabunge wa Azimio, kama kuna kutaletwa shida parliament, watu wapigwe ngumi. Wakale hawawezi piga Waluhya na Wajaluo. Tumejihamia huko na Babu Owino. Na mnaonanga Babu Owino ana train karate. My friend, msijaribu. Juu ya bunge itawaka moto. Asanteni sana Wakenya. Mimi nimekula kiapo kwa kambi ya Azimio. Nitaongea mambo ya Azimio mpaka dakika ya mwisho. Ruto, ukitaka kuniua, we niue. Mchanga ikataangi mtu. Na wewe weka maaskari wengi hapo Jacaranda. Nimeona umeweka DCI wengi. Badala ufanye kazi unaweka DCI Jacaranda. Na nyinyi maaskari mnashinda Jacaranda mpaka mnaniomba lunch. Raundi hii siwabai lunch, mjipange nyinyi wenyewe. Mnatumwa bila pesa ya lunch. Mimi sina pesa kubaia makarao lunch. Mjipange nyinyi wenyewe na mjitengeneze kwa sababu tsunami inakuja. Asanteni sana Wakenya. Thank you very important. Nimeenda.